Naam, mtazamaji, karibu tena katika makala yetu ya siasa Jumatatu ya leo. Rais William Ruto ametakiwa kuacha kuvurugana na viongozi wa upinzani na kushughulika na kazi yake kama rais. Mapema hii leo niliweza kufanya mahojiano naye mchanganuzi wa masuala ya siasa Larsen Adema akisema miaka 62 baada ya uhuru bado Wakenya hawajivunii matunda ya uhuru. Na mtazamaji wa runinga ya Magharibi, ujambo popote ulipo na karibu katika makala yetu ambapo leo hii siku ya Jumatatu kama ilivyo ada, watu tunaangazia maswala ya siasa. Naye mchanganuzi wa maswala ya siasa anaitwa Larsen Adema kutoka kaunti ya Vihiga. Kwa hivyo tutakuwa hapa tukijaribu kujadiliana ni maswala yepi ambayo yanakumba siasa taifa letu la Kenya. Hapo jana imekuwa ni maadhimisho ya sherehe za Madaraka, Wakenya wamekuwa wakisherehekea, lakini swali ambalo tunajiuliza, je, tumeweza kupata ule uhuru ambao mababu zetu walikuwa wanapigania? Karibu sana Larsen katika TV Magharibi. Tunazungumza kuhusiana na masuala ya kisiasa. Hapo jana imekuwa ni Madaraka. Swali ambalo tunajiuliza, tunajivunia uhuru kweli ama bado hatujapata uhuru?
Bado hatujapata uhuru kama Kenya. Manake sherehe ya Madaraka imekuwa kule, ukienda kuangalia utapata kwamba Wakenya hata walilala uwanjani.
Naam.
Wale waliolala uwanjani ni watu ambao wanatafuta pesa, wamelipwa pesa kidogo, wamelipwa kuja Madaraka, na kuna wengine ambao wamekuja manake ni kitu kigeni.
Wamelipwa kuja Madaraka. Naam.
Ndio maana nasema hatujapata uhuru, ni kwamba ile pesa ambayo imetumika kutengeneza sherehe kama hiyo, kama Wakenya hatujui.
Naam.
Unajua Wakenya watafurahia kuona ndege, kuona magari makubwa makubwa, lakini kuona wanajeshi hawajajua serikali imetumia pesa ngapi ambayo ingesaidia kuweka madawa.
Kuona wanajeshi.
Tumekuwa tunajivunia uhuru, ingekuwa vyema kwamba ingesemekana wakati tunajivunia uhuru ni kwamba one, tuwe na madawa hospitalini, two, tuwe na pesa mfukoni, three, watoto wapate elimu.
Naam. Naam. Umezungumzia kwamba masuala ya pesa mfukoni. Hapo jana Rais William Ruto ameweza kuwapa vijana taarifa nzuri kwamba ule mradi wa kazi mtaani inakuwa inarejeshwa na vijana waanze kufanya kazi waweze kupata pesa. Swala hili unalichukulia kivipi?
Ya kazi mtaani ni kazi ya wale watu ambao wako na kisomo cha chini.
Naam.
Kazi ambazo tunataka watu wanataka wapate first white collar jobs kwa kimombo. White collar jobs ni kwamba kuna vijana ambao wamehitimu.
Naam.
We have graduates. Kuna vijana ambao wameenda kwa TVET colleges, wako huku nje, lakini utapata kwamba hawa vijana ndio wameenda kwa bodaboda.
Naam.
Kwa hiyo wakati unachukua mtu kama graduate unamwambia kwamba tunaanza kazi mtaani, hiyo ni kufyeka, hiyo ni kulima, kufungua mitaro. Is that where our youth are supposed to be?
Lakini mwaka 2022 Rais William Ruto akipiga kampeni walikubaliana na vijana kwamba kazi ni kazi.
Hapana. Hiyo ni ile ni adage ambayo alileta pale, kazi ni kazi, yani kuchukua wa vijana.
Naam.
Unajua ndio William Ruto aingie pale, masuala mengi aliingia kwa ile wanaitwa kama ali brainwash the electorate, kuambia kwamba tukifanya hivi tukifanya, akasema ah, huyu ni mwenzetu, mimi ni hustler, nimeuza kuku, nimefanya nini.
Naam.
But unapoenda kabisa chini ya maji utapata kwamba hapana, yale wanatuambia sio yale ambayo wanafanya.
Naam. Naam.
Yep.
Kwa hivyo tukiendelea tu kuangazia yale ambayo yaliweza kuzungumzwa kule wakati wa Madaraka, tumeweza kumwona aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga pia aliweza kupewa nafasi ya kuweza kuzungumza katika jukwaa lile wakati wa Madaraka, na ni ishara kwamba Raila na Rais William Ruto wameweza kushikamana sana. Lakini Raila aliweza kusema kitu kimoja, wale ambao waliweza kupata athari wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka uliopita lazima waweze kupewa fidia na serikali. Unachukulia vipi swala hili?
Na alichukulia kama mchezo wa nduma kuwili. Raila ameshikana na Rais William Ruto. Wakati ameshikana na Rais William Ruto, utapata kwamba sasa Raila ni mtu ambaye kila wakati kwa kimombo anasema he wants to make himself relevant.
Naam.
Na making himself relevant, anajua kwamba akishikana na William Ruto kuna bigger percentage ya watu ambao wako nje wanaona hapana, Rais William Ruto hajafanya jinsi alitueleza mwenyewe, maanake ametudanganya.
Naam.
So kwa Raila kutaka kushika za Gen Z, wakati Gen Z walipoenda demonstration wakauawa, wakaingia bungeni, Raila aliruka pale na akaenda kwa William Ruto.
Naam.
Baada ya kuingia pale, alimpea technocrats wa ODM ambao ni wazee, hakukumbuka kukumbuka Gen Z ni experts.
Naam. Ni experts.
Wakati alikuwa hao experts akapeana kule, hakuwa Gen Z na akawacha.
Yeah.
Sasa amekumbuka wakati wanaendelea hivi Gen Z wako wapi? Sasa anasema kwamba anaanza kuwatetea.
Naam.
Hiyo ni lugha ya ndumakuwili.
2027 tuone tiketi ya Raila na Ruto katika ballot moja, ama itafika mahali Raila atamruka Ruto?
Raila ni mtu wa game of numbers.
Raila alikaribisha hata Moi, akaleta Kisumu 100, kumbuka wimbo wa Susan Owiyo.
Naam.
Wakati alileta kule, Moi alimleta maendeleo sana Kisumu na akaachana naye akiwa mpaka Secretary General wa KANU na akambomoa.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo mambo ya Raila na siasa zake ni siasa za kuingia, aingize kichwa peke yake, baadaye wakati ataingia nyumba atabomoa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo sisi letu ni jicho.
Mhm.
Kile najua kufika debeni hawatakuwa pamoja, hawatakuwa pamoja.
Hawatakuwa pamoja. Na kama hawatakuwa pamoja, basi Raila atakwenda katika tiketi kama rais.
Raila kusema ukweli alisema risasi yake alimaliza, lakini wakati risasi yake alimaliza hatuwezi tukajua namna gani, lakini niko na uhakika moving forward, Raila jinsi alivyo ni mtu anapenda kuwa kwa serikali, anawania, akishindwa anakuwa kwa serikali.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo raundi hii, wakati iwapo atakuwa naye pamoja mpaka mwishowe atamruka.
Na hatuwezi zungumzia maswala ya uhuru bila kuzungumzia upinzani. Tumeweza kumwona aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuzungumza akasema kwamba Rais William Ruto anatumia wale wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya kuweza kumpiga vita pale Mlima Kenya. Tumeweza kumwona George Koimburi, mbunge wa Juja, wanasema kwamba aliweza kujiteka nyara na ni mwandani sana wake aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kuna ukweli wowote kwamba wabunge kutoka Mlima Kenya wanatumiwa kumpiga vita Gachagua Mlima Kenya?
Ni ukweli, manake ukiuliza wabunge wa Mlima Kenya waliopiga kura yes kumng'atua Rigathi Gachagua, ukimpata mahali umuulize kwamba wewe nieleze Rigathi Gachagua, wewe kama binafsi alikosea nini, nieleze makosa yake.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hana. Wabunge ambao tuko nao ni wale wa kuambia tuende hivi left wanaenda, tuende right wanaenda.
Naam. Mhm.
Leo kukakucha asubuhi na rais aseme Kindiki hataki kufanya kazi na yeye, wabunge wote watafuata kwamba Kindiki hajafanya kazi.
Naam. Mhm. Naam.
Na ndio maana wanasema kwa kimombo, the alligator and the crocodile, they live in water.
Mhm. Naam.
So when the alligator comes out and say crocodile is sick, we are sure he knows what he's saying.
Mhm.
Kwa hivyo yale Gachagua anasema, Gachagua ni mtu amekuwa akikuwa akireceive intelligence information of this country.
Naam. Mhm.
What confirms to us that hiyo intelligence information hapati? Kwa hiyo yale anaongea mengi, Wakenya wanahakikisha ni ukweli, na iwapo ingekuwa ni uongo, mbona asishikwe?
Naam. Mhm. Lakini wanasema kwamba ni Kenya ni taifa ambalo lina uhuru wa kujieleza. Hauwezi mshika Gachagua kwa kujieleza, ni uhuru wake wa kikatiba.
Aha, swali mzuri. Wakati anajieleza vile, kuna huyu msichana ambaye amefungua mtandao.
Ehe.
Si alikuwa anataka Wakenya wajieleze, Wakenya wakaanza kujieleza, mbona ametekwa nyara?
Naam. Mhm. Msichana huyo alifanya makosa kufungua hiyo mtandao?
Kulingana na katiba ambayo tuko nayo, hakuna makosa pale, maanake kuna uhuru wa kujieleza.
Mhm. Lakini mbona hajaachiliwa kufikia sasa hivi?
Ndio maana kueleza kwamba hii Kenya kuna who is who.
Kwa hivyo unaweza kujieleza, lakini inajalisha wewe ni nani.
Unaweza kujieleza lakini inajalisha wewe ni nani. Wakati wewe ambapo uko hapa hivi ukijieleza neno moja, kesho yake ukishachukuliwa wanakuteka nyara, hakuna mtetezi.
Mhm. Naam.
Lakini wanajua kuna watu wengine ambao wamejijenga. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amejijenga, amejifikisha karibu, amejifikisha kwa hadhi ya Raila.
Mhm. Mhm.
Maanake Raila ni mtu hata hapa Kenya amejiapisha, lakini hakushikwa.
Naam. Hakushikwa.
Wadogo ndio walishika, wale ambao walimwapisha ndio walishika.
Wale ambao walimwapisha ndio walishikwa.
Ona Miguna Miguna, ile shida ambayo amepitia, alihangaishwa kwa sababu ya kuwa pale wakiapisha Raila Odinga, na Raila Odinga alikuwa anatembea hapa Kenya, hakuna wakati alijifungia mahali, lakini hakushikwa.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Rigathi Gachagua amejileta mpaka hiyo level kusudi wakati akishikwa itakuwa mass destruction, Wakenya watakufa wengi.
Mhm. Naam. Na mtazamaji, kwa hivyo anatuambia Adema kwamba unaweza zungumza, ndio ule uhuru unao wa kuzungumza, lakini jua kwamba wewe ni nani na unazungumza ukiwa wapi. Tumzungumzie George Natembeya. Anaonekana kana kwamba anachukua uongozi wa mkoa wa Magharibi na yeye ndiye huenda akakuwa kinara wa mkoa wa Magharibi. Wetangula na Mudavadi wanawashwa wapi?
George Natembeya is a man in combat.
Mhm.
Yeye amekuwa regional commissioner.
Naam.
Wakati George Natembeya amekuwa regional commissioner, amekuwa Rift Valley.
Mhm.
Unajua Rift Valley is a volatile area, na alikuwa anatoa sauti pale.
Naam. Mhm.
Kuna wakati kuna regional commissioner Mombasa alikuwa anaitwa Nelson Marwa, alikuwa anatoa sauti.
Naam.
Wakati anatoa sauti, yeye ni mtu amejikuza, ndio akuje Trans Nzoia, kura yake ilikuwa tayari, maanake Wakenya wamejua ni mtu wa vitendo.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo kujijenga ambayo amejijenga pale, ni watu wamesema Wakenya wanataka mtu wa kuambia ukweli.
Naam.
Wakati unaambia ukweli, uwe mzuri uwe mbaya, atamueleza. Na serikali nayo Licha ya kuwa na advisors wengi, hawasaidii rais.
Mhm. Naam.
Manake wakati wanahangaisha Natembeya ndio wanamjenga.
Naam.
Wanasema nguruwe hufurahia matope.
Naam.
Siasa za Kenya ziko hivyo.
Ehe.
Yep.
Kwa hivyo tukimalizia tu, unaweza kumpa wosia upi Rais William Ruto jinsi ya kuweza kukabiliana na hawa viongozi wa upinzani?
If given a chance kukutana na rais, tamweleza kwamba hii mipango yote anafanya apunguze sasa kuongeza miradi, apunguze kuongeza miradi 1, 2, akamilishe miradi ambayo ameanzisha.
Naam.
3, apunguze corruption, atengeneze EACC iwe kali kwa kazi yake ambayo inafanya.
Naam.
4, ajaribu kusaidia watu wa payslip. Watu ambao wako na payslip, hiyo mishahara yao inakatwa vibaya sana.
Naam.
And 5, atengeneze job opportunities to Kenyans. Badala ya kuchukua, unachukua advisors kama 10 na kitu, for what reason? Hiyo ni unaongeza wage bill ya Kenya. Wage bill ya Kenya ikipunguzwa, Kenya tu itaendelea mbele vizuri. Ningependa kumshukuru pia, mwaka huu kuna mavuno.
Naam.
Mwaka uliopita ulipata mahindi, ukitembea mashamba walikuwa watu hawana mimea vizuri kwa sababu mbolea ilikuwa gushi.
Naam.
Lakini mwaka huu wakati alisema, unajua mgala muue lakini Haki yake mpe.
haki yake mpe.
Ukienda sasa hiyo mashamba ile mahindi watu wampanda na mbolea ambayo aliweka, chakula ni kizuri. Kwa hivyo the harvest that we are going to have this year is okay.
Naam.
But apart from the areas I've mentioned, inafaa akirekebisha pale, we are going to do. Number 3, ningependa kumwambia pia rais aachane na upinzani.
Naam.
Hii upinzani anawasaidia kucampaign. He's already the state officer.
Naam.
Ye rais ni rais. Wakati wewe ni rais, hata watu wakipiga, mimi ningependa Kibaki.
Naam.
Kibaki hata alikuwa anakuja kwa function kubwa, wanajua leo Kibaki atasema kitu fulani. Lakini wakati inafika Kibaki anakuja kuongea, ataongea mambo tofauti kabisa. Asianze kujibizana na watu wadogo. Wewe ni rais unajibizana na gavana kwa nini?
Naam.
Wewe ni rais unajibizana na Gachagua mbona? Wacha watu wengine wadogo wadogo wajibizane naye, apunguze kuongea na afanye kazi.
Na mtazamaji, huo ndio wosia wake mchanganuzi wetu Jumatatu hii ya leo. Endelea kuitazama runinga ya Magharibi. Jina langu ni Bradford Namore.